Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maseneta wa Marekani wataapishwa hivi leo kuwa majaji na mawakili katika kesi ya kumshtaki rais wa zamani Donald Trump. Vikosi vya usalama vya Uganda vimeondoka nyumbani kwa mgombea urais wa upinzani Bobi Wine. Shirika la chakula la kilimo la Umoja wa Mataifa FAO lasema linahitaji dola milioni 38 zaidi kupambana na nzige Afrika Mashariki. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za afya. Tunaanza na taarifa kwamba maseneta wa Marekani wataapishwa hivi leo kuwa majaji na mawakili katika kesi ya kumshtaki rais wa zamani Donald Trump. Kesi yenyewe haitaanza mpaka wiki ya Februari baada ya viongozi wa Democratic na Republican kukubaliana uchelewesho wa muda mfupi ili kutoa fursa kwa wabunge ambao watahudumu kama waendesha mashtaka na timu ya utetezi ya Trump kujitayarisha. Nampisha mwenzangu Khadija Riami kutuarifu zaidi.
Kesi ya baraza la wawakilishi dhidi ya Donald Trump imewasilishwa kwenye baraza la Senate kwa ajili ya kuendelea mbele. Waendesha mashtaka katika baraza la wawakilishi walitembea kama ilivyo kawaida huko Capitol jana Jumatatu kuwasilisha mashtaka ya uchochezi na uasi. Kiongozi wa timu ya kumshtaki Trump, mwakilishi Jamie Raskin, alisoma kipengele cha mashtaka kwenye ukumbi wa Senate na kumshutumu rais wa zamani Trump kwa uchochezi wa ghasia za Januari 6 kwenye jengo la bunge la Marekani.
House Resolution 24 in the House of Representatives, United States, January 13th.
Azimio la 24 la Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani la Januari 13, 2021 linaamua kwamba Donald John Trump, rais wa Marekani, ashtakiwe kwa uhalifu mkubwa na mdogo. Kulingana na kipengele hicho cha kumshtaki, kesi iwasilishwe kwa Baraza la Senate la Marekani.
Trump ameajiri mtaalam wa maadili na uchaguzi wakili Butch Bowers kuongoza timu yake ya utetezi pamoja na wakili wake wa utetezi Deborah Barber ambaye aliwahi kuwa mwendesha mashtaka wa serikali kuu. Theluthi mbili ya wingi katika baraza la Senate inahitajika kumkuta na hatia ya Trump, huku baraza hilo likiwa limegawanyika kisiasa kati ya Warepublican 50 na Wademokrat 50. Warepublican 17 wanatakiwa kuwa upande dhidi ya Trump ili akutwe na hatia kama Wademokrat wote watapiga kura dhidi ya rais wa zamani. Biden alikiambia kituo cha televisheni cha CNN Jumatatu kwa hadhani kwa kutakuwa na Warepublican wa kutosha kumkuta na hatia Trump. Amesema kuwa kesi ni lazima ifanyike na kwamba kuna athari mbaya kama haitafanyika. Kama akikutwa na hatia, kura tofauti na wingi mdogo huenda ukamzuia Trump kuwania tena uongozi katika serikali kuu. Trump ni rais pekee wa Marekani katika historia ya miaka 245 ya taifa hili kushtakiwa mara mbili. Baraza la Wawakilishi mwishoni mwa mwaka 2019 lilimshutumu Trump kwa kujaribu kuiomba Ukraine kutafuta kashfa dhidi ya Biden kabla ya uchaguzi wa Novemba. Lakini baraza la Senate lilimuondolea mashtaka mwezi Februari mwaka jana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka hapa Marekani tuelekee Uganda ambapo vikosi vya usalama vya Uganda vimeondoka nyumbani kwa mgombea wa upinzani wa urais Bobi Wine na kumaliza kifungo chake cha nyumbani tangu ulipofanyika uchaguzi mkuu Januari 14 ambapo rais aliyekuwepo madarakani kwa muda mrefu Yoweri Museveni alipata ushindi. Kuondoka kwa vikosi hivyo ambavyo serikali ilisema vilikuwa vinamlinda Bobi Wine kunafuatia amri ya mahakama iliyotoka Jumatatu, ingawa wanajeshi hawakuondoka muda huo huo baada ya mahakama kuamuru. Mahakama ilisema hatua hiyo ya kuzingira nyumba ya Bobi Wine ilikuwa kinyume cha sheria. Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38 alizuiwa kutoka nyumbani kwake tangu wakati wa uchaguzi mkuu wa urais, wakati alipovutia wimbi la vijana kutoa changamoto kwa Museveni. Rais Museveni alitangazwa mshindi kwa asilimia 59 na Bobi Wine alipata asilimia 35 ya kura. Katika habari nyingine, shirika la chakula la kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limesema msaada wa ndege zake katika kupambana na nzige kwenye ukanda wa Afrika Mashariki utasimama kama haitapata fedha takriban dola milioni 38 kuendeleza juhudi hizo.
Wimbi jipya la wadudu hao wanashambulia mimea limeingia Kenya, Ethiopia na Somalia na kutishia mamilioni ya wakulima ambao tayari wanapambana na matokeo mabaya ya ugonjwa wa COVID-19 na mafuriko makubwa katika eneo. Tathmini mpya ya FAO inaonyesha kuwa nzige wameshambulia majimbo 11 nchini Kenya na wanaelekea maeneo ya ufukwe wa Tanzania. Wadudu hao pia wameshambulia mashamba Ethiopia na Somalia mwaka huu. Uzao mpya wa nzige umesaidiwa ukuaji wake na kimbunga kilichotokea siku chache zilizopita. Juhudi za shirika hilo la Umoja wa Mataifa zilikuwa ni pamoja na kunyunyiza dawa tangu wadudu hao walipovamia kwa mara ya kwanza Januari mwaka 2020, hatua iliyosaidia kuokoa mazao na ukosefu wa maziwa vyenye thamani ya takriban dola bilioni 1.2. Na tuangalie habari nyingine ambapo viongozi wa dunia wametoa wito wa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kwa usawa katika kuboresha uchumi wa dunia na kupambana na janga la virusi vya korona. Wito huo unatolewa kwenye mkutano wa jopo la uchumi duniani WEF unaendelea kupitia mtandao ambapo kawaida hufanyika katika mji wa mapumziko wa Davos, Uswisi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akihutubia mkutano huo leo Jumanne ameonya mataifa tajiri kutonunua kwa idadi kubwa na kurundika chanjo za kupambana na virusi vya korona. Tutazame taarifa hii inayosimuliwa na Patrick Nduwimana.
Akihutubia mkutano huo maarufu kama mkutano wa Davos Uswisi, unaowaleta pamoja viongozi wa dunia, mashirika ya fedha na wataalamu wa uchumi kutoka pembe zote za dunia, unaofanyika kwa mara ya kwanza kupitia mtandao, Rais Ramaphosa amesema baadhi ya mataifa hayo yananunua mara 4 zaidi ya mahitaji yao au idadi ya wakazi wao.
There is just no need for a country which perhaps has about 40 million people goes and acquires hundreds of
Hakuna haja kwa nchi ambayo pengine ina wakazi milioni 40 kwenda kununua dozi milioni 120 za chanjo au hata milioni 160, wakati dunia nzima inahitaji kupata hizo chanjo na tunazihitaji kwa haraka kama vile nchi nyingine zinazihitaji.
doses or even 160. And yet the world needs access to.
Kiongozi huyo ambaye nchi yake ndiyo imeathirika vibaya sana na janga hilo barani Afrika alitumia fursa hiyo kuzungumzia mkataba wa biashara huru barani Afrika.
And this free trade area is going to open the door for trading for African producers and manufacturers.
Na hii kanda ya biashara huru itafungua milango yake kwa biashara kwa ajili ya uzalishaji na watengenezaji wa bidhaa za Afrika.
But the other advantage is going to be boosting manufacturing and boosting industrialization, because all of a sudden the market will have been open and manufacturers.
Lakini faida zaidi ni kuimarisha uzalishaji na viwanda, kwani ghafla soko limefunguliwa na hivyo kwa hitaji wa uzalishaji, wajasiriamali na wamiliki wa viwanda kupanua soko hilo.
Rais Paul Kagame wa Rwanda akihutubia mkutano huo kutoka Kigali amesisitiza juu ya haja ya ushirikiano kwa usawa kati ya mataifa tajiri na yanayoendelea, la sivyo wajasiriamali wadogo wadogo hasa wanawake watatengwa.
An important point is the arbitrary distinction between formal and informal.
Jambo muhimu hapa ni tofauti iliyopo kati ya ajira rasmi na zile zisizo rasmi, hasa katika nchi zinazoendelea. Wengi hupata riziki zao kama wajasiriamali wadogo wadogo, hasa wanawake na vijana. Kwa hivyo tunahitaji mbinu mpya na za kina za ulinzi wa jamii ambazo zinajumuisha wafanyakazi kutoka matabaka yote.
Kwa upande wake, Rais wa China Xi Jinping ametoa hotuba inayosifiwa na wachambuzi kuwa ni muhimu katika kuleta mageuzi ya jumla ya mfumo wa uchumi duniani. Mwenyekiti wa mkutano huo na muasisi wa jopo la uchumi duniani WEF Klaus Schwab ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba hotuba ya Xi ni muhimu zaidi kuliko ile ya miaka 4 iliyopita, ambapo pia alitoa wito wa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa.
4 years ago, President Xi Jinping called already for multilateralism.
Miaka 4 iliyopita Xi Jinping tayari alitoa wito wa ushirikiano wa kimataifa, lakini kwa bahati mbaya dunia imetenganishwa mnamo miaka 4 iliyopita. Kwa hivyo kuanzia mwaka 2021 kutoa tena wito kama huo nadhani ni muhimu na unaipatia dunia mpango wa kuendelea mbele.
Katika hotuba yake jana, Xi Jinping alifafanua jukumu la China katika jumuiya ya kimataifa kwa upande wa ushirikiano wa kimataifa kupambana na COVID-19, kupanua maendeleo endelevu, sayansi, teknolojia na ubunifu katika mazingira ya uhusiano wa kimataifa.
抗击疫情是国际社会面临的最紧迫任务。
Kudhibiti virusi vya korona ni jukumu muhimu kabisa na la haraka kwa jumuiya ya kimataifa.
既是坚持 人民至上、至上的 基本 要求，也 是稳定 恢复经 济的基本前提。
Hii ni kwa sababu watu na maisha yao ni lazima yawekwe mbele kuliko kitu kingine chochote kile.
我们 要深化团结合作，加强信息共享，预防控，坚决打赢全球疫情攻 坚战，
Na juhudi hizo ndizo zinahitajika pia kufufua uchumi. Umoja na ushirikiano wa karibu unahitajika pamoja na kubadilishana habari zinahitajika kushinda ugonjwa wa COVID-19.
特别是要加强研发。
Naye katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amewataka wafanyabiashara kuchukua uongozi kuelekea kufufua uchumi endelevu baada ya COVID-19 kwa kuzingatia mabadiliko ya hali ya hewa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maelfu ya wakulima wakiendesha trekta zao waliingia kwenye mji mkuu wa India hii leo kusherehekea siku ya uhuru wa taifa hilo, wakati kukishuhudiwa maandamano ya kitaifa kwenye sekta ya kilimo ambayo yamebadilika na kuwa msukumo wa mageuzi ulioikera serikali. Barabara za New Delhi zilifurika trekta zilizopeperusha bendera za nchi hiyo pamoja na zile za vyama vya wakulima. Polisi wa kuzuia fujo walitumia mipira ya maji katika sehemu zingine kuwazuia wakulima hao kusukuma na kuondoa vizuizi vilivyokuwa vimewekwa barabarani. Maandamano hayo yalisababishwa na sheria mpya za kilimo zilizopitishwa na bunge mwezi Septemba mwaka jana, ambazo serikali inasisitiza kwamba ni kwa manufaa ya wakulima, lakini wao wanasema ni za kuwakandamiza. Maelfu ya watu waliandamana hii leo nchini Australia wakati wa maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo kwa kile wanachodai ni kuminywa kwa haki za watu wa asili. Waandamanaji walionekana katika miji mikubwa ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na Brisbane, Melbourne na Canberra. Mapema leo wengi wa waandamanaji katika mji mkuu Sydney walionekana kufuata kanuni za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa kuvaa barakoa na kutosogeleana kwa karibu. Hata hivyo, wachache walitiwa mbaroni kwa kukiuka kanuni hizo. Waandamanaji hao wanataka sikukuu ya Australia Day ifutwe. Ni siku inayoadhimisha kuwasili kwa meli za jeshi la Uingereza zilizobeba wafungwa na Uingereza kupanda bendera yake kuashiria nia ya kuifanya Australia kuwa koloni yake. Polisi wa Uholanzi waliwakamata takriban watu 180 katika usiku wa tatu wa hasia kwenye miji mbalimbali ya nchi hiyo ambako makundi ya wazua hasia waliwasha moto, kutupa mawe na kupora maduka. Hasia hizo zilisababishwa na amri ya kutotoka nje usiku iliyokusudiwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Amri hiyo ambayo ni ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia ilifuatia onyo lililotolewa na Taasisi ya Taifa ya Afya kuhusu kuwepo kwa wimbi jipya la maambukizi kufuatia kugunduliwa kwa aina mpya ya virusi nchini Uingereza. Makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji yalishuhudiwa katika miji kadhaa. Na waandamanaji wenye ghadhabu nchini Lebanon walikabiliana na maafisa wa usalama katika mji wa kaskazini wa Tripoli wakilalamikia kufungwa kwa shughuli pamoja na kile walichokiita ni faini kubwa wanazotozwa watu ambao wanakiuka kanuni na masharti ya kukabiliana na maambukizi ya korona. Aidha, waandamanaji hao walikuwa wakilalamikia kudorora kwa uchumi katika taifa hilo. Mpigaji picha wa shirika la habari la AFP aliripoti kuwaona waandamanaji wakichoma tairi za gari na kushambulia majengo ya serikali kwa mawe, na maafisa wa usalama wakajibu kwa kutumia risasi za mpira na gesi ya kutoa machozi dhidi yao. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kwamba watu wasiopungua 30 walijeruhiwa wakati wa makabiliano hayo. 6 kati yao wamelazwa hospitalini. Serikali ya Lebanon ilitangaza kusitishwa kwa nyingi za shughuli nchini humo kama njia ya kudhibiti wimbi jipya la maambukizi ya korona.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali za kiulimwengu. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Lakini kabla hatujaenda kwenye mapumziko, kwa msikilizaji ama mtazamaji uliyejiunga nasi hivi sasa, basi habari kubwa ambayo tumekwisha kutangazia ni kuhusu vikosi vya usalama nchini Uganda vimeondoka nyumbani kwa mgombea upinzani wa urais Bobi Wine, ambapo vimekuwa vikizingira nyumba wake mara baada ya uchaguzi mkuu kufanyika. Lakini vile vile shirika la chakula na kilimo FAO la Umoja wa Mataifa limeomba dola milioni 38 kwa ajili ya kupambana na wadudu wanaoshambulia mimea nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi. Kumbuka kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower, It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
and change the rules.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wakati huu Zanzibar ikiweka mikakati ya kutengeneza uchumi wake kutokana na rasilimali za bahari, ufugaji wa jongoo wa baharini unatajwa kuwa miongoni mwa shughuli muhimu inayoweza kuwa na tija kubwa kutokana na uwepo wa soko la viumbe hivyo katika nchi za Asia. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametembelea visiwani humo kuangazia sekta hiyo ndogo na ifuatayo ni taarifa yake.
Ufugaji wa jongoo wa baharini wanaojulikana Kiingereza kama sea cucumber hapa Zanzibar ni miongoni mwa shughuli zinazofanywa na idadi kubwa ya watu kando ya uvuvi, biashara na kilimo. Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr.
Better experts kulinganisha na wale expert wa boti za uvuvi wa ndani zinapatikana.
Abdallah Kombo anaeleza kuwa sekta hii ndogo ni muhimu kutokana na uhitaji wa jongoo hao katika soko hasa huko Asia, na ni miongoni mwa maeneo yanayotazamwa kwa ukaribu hivi sasa na serikali.
Serikali ina mazungumzo na private investor ambaye ni mtaalamu wa masuala ya hatchery, anataka kuinvest na yeye katika hatchery hiyo, ili serikali na yeye tuanzishe sasa kutoa vitotozi vya samaki aina mbalimbali. Sasa yeye kwa sababu ni mtaalamu na yeye anataka kuinvest, tutakaa pamoja namna gani tushirikiane ili kuhakikisha kwamba yeye ana produce for commercial purposes, lakini na sisi tunapata certain amount kuwapa wananchi.
Nimefika mkoa wa Kusini Unguja katika kijiji cha Unguja Ukuu ambapo wakazi hapa wameunda kikundi cha Stahimili kinachojishughulisha na ufugaji wa jongoo katika eneo la bahari, na hapa wakinieleza kuwa na jongoo zaidi ya 20,000. Japo uhaba wa vifaa vya kisasa na nyenzo muhimu katika shughuli zao za ufugaji ukiwatatiza, wameweza kuifanya shughuli hii kwa miaka 4 hivi sasa.
Changamoto kubwa tulionayo hapa sasa hivi ni wizi. Wizi ndio tatizo kubwa letu hapa. Jongoo anafugika vizuri, anakuwa vizuri, lakini wizi ndio tatizo. Wizi na vifaa bora vya ufugaji, kwa sababu tunatumia nyavu hizi za kinyavu, tunatumia hizi ni hazipenyeshi maji vizuri. Nyavu ambazo za sio oriji yake kwa kufuga jongoo. Kwa hiyo kidogo zinatupa tabu, lakini tunatumia. Kwa hiyo lakini tatizo kubwa ni wizi.
Licha ya changamoto hizo, ufugaji wa jongoo umewasaidia wanakikundi kumudu baadhi ya gharama za maisha yao kwa kazi hii.
Lakini toka kwanza kufukua na kikundi hichi kuingia, mahitaji mengi tu nimepata. Saa nyingine najiendeleza ujenzi, wanangu kusomesha, kwa na shida sihaba napata kutatua.
Nimepata faida kusomeshea wanangu, kufanyia mambo ya kutia kwenye vikundi vingine, kujadishia na mambo mengine ya shughuli mbalimbali.
Uvunaji holela wa jongoo ulisababisha kuanza kupotea kwa viumbe hivi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO na Shirika la Maendeleo la Korea KOICA walijenga kituo maalum cha kuzalisha vifaranga vikiwemo vya jongoo kwa lengo la kuvigawa kwa wafugaji ili kuzuia upotevu wa jongoo.
Hata hivyo, bado kituo hakijawa na uwezo mkubwa kutekeleza majukumu hayo kikamilifu, kikikabiliwa na upungufu wa utaalam na rasilimali fedha. Na sasa kwa mujibu wa serikali, mchakato wa kuanzisha ushirikiano na sekta binafsi uko mbioni ili kukipa uwezo kituo hiki muhimu kuelekea uchumi wa buluu.
Baharini kwenye eneo la palipokuwa na maji kujaa, na kule kuna gunmen. Elimu ya taaluma, techniques za production, larvae rearing, broodstock management na hatchery kwa ujumla inahitajika. Hata management ya kituo hichi haijapata mafunzo ya jinsi gani ya kumanage kituo kama hichi. Hakuna mafunzo ambayo management imepata. Kwa hiyo hilo linahitajika lifanyike, na hili moja katika mambo ambayo tunataka tuyaharakishe yafanywe katika muda mfupi ni haya: watoke wataalamu, waje wataalamu, tupate taaluma na tuiboreshe hatchery yetu.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, kilo moja ya jongoo waliokaushwa ni wastani wa dola 100 za Marekani katika masoko ya Asia zikiwemo Japani, Indonesia, China na Taiwan. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Serikali ya Somalia imeondoa rasmi marufuku ya kuingiza miraa kutoka Kenya, lakini imeweka masharti kadhaa kwa bidhaa hiyo kuruhusiwa nchini. Waziri wa fedha wa Somalia Dr. Abdirahman Beileh amesema wafanya biashara sasa wataruhusiwa kuingiza miraa, lakini akagusia kwamba biashara hiyo lazima ifuate masharti yaliyowekwa. Ameongeza kuwa bidhaa hiyo sasa inaweza kuagizwa na kuingizwa nchini kutoka vyanzo vyovyote na kwa njia yoyote, iwe kwa kutumia ndege au punda na hata kubeba binafsi. Somalia iliacha kuagiza miraa wakati ndege za kimataifa zilipoahirisha safari zake kufuatia wasiwasi wa maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Miraa inajulikana zaidi pia kwa jina la khat. Na maafisa huko Jamhuri ya Afrika ya Kati wanasema vikosi vya serikali vimeua wapiganaji waasi 44 waliokuwa wamezunguka mji mkuu Bangui katika jaribio la kutaka kupindua utawala mpya. Msemaji wa serikali ameliambia shirika la habari la Ufaransa kwamba wanajeshi walikamata kijiji cha Boda kwa kusaidiwa na wanamgambo wa Russia. Hakuna uthibitisho huru wa madai ya serikali ambayo yanakuja siku chache baada ya kutangaza hali ya dharura kupambana na waasi ambao wanadhibiti theluthi tatu ya nchi. Wanapinga uhalali wa Rais Faustin Archange Touadera kuchaguliwa tena mwezi uliopita. Waasi walianzisha mashambulizi wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu Desemba 27, wakijaribu kufungia mji wa Bangui na kufanya mashambulizi kadhaa katika barabara kuu nchini humo. Makundi sita yenye nguvu na yenye silaha yaliungana mwezi Desemba yakijiita muungano wa CPC. Wapenzi wa michezo kote duniani leo wanaadhimisha mwaka mmoja tangu kufariki kwa mchezaji mpira wa kikapu hapa Marekani Kobe Bryant katika ajali ya helikopta huko California. Bryant alikuwa mmoja wa wachezaji mashuhuri sana wa basket aliyechezea timu la Los Angeles Lakers. Kumbukumbu yake inafanyika kwa namna mbalimbali nchini Marekani na nje ya nchi. Wilaya ya Orange aliyekuwa akiishi Bryant imetangaza Agosti 24 kuwa siku ya Kobe Bryant kwa maana ya jezi namba 8 na 24 ambazo alivaa mchezaji huyo akiwa na timu yake ya Los Angeles Lakers. Bryant alifariki Januari 26 mwaka jana akiwa na umri wa miaka 41 pamoja na binti yake wa miaka 13 Gianna pamoja na watu wengine 7 waliokuwa wanasafiri pamoja katika helikopta. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, tutupie jicho habari za afya, ambapo hivi leo tunazungumzia madaktari katika nchi ya Kenya wana matumaini kuwa rais mpya wa Marekani Joe Biden anaunga mkono haki ya wanawake kujiamulia masuala ya afya yao ya uzazi. Baadhi yao walilazimika kufuta baadhi ya huduma kutokana na masharti ya ufadhili wakati wa utawala wa Trump. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Sophie Mukwawana mwenye umri wa miaka 29, mama wa watoto wanne, anakwenda kumwona daktari wake ili kujadiliana naye kuhusu njia mbadala za uzazi wa mpango. Mkazi wa Kawangware amejifungua watoto wake bila kupishana sana, jambo ambalo limemwacha akiwa hana hali nzuri kiafya. Amekuwa akifikiria mpango wa miaka 5 wa uzazi wa mpango, lakini kutokana na gharama Ameamua kutumia vidonge vya uzazi wa mpango kila mwezi ambavyo navyo ni vigumu kumudu kuvinunua.
Mtu unaweza kuwa ulikuwa unataka watoto wako wapange kwa ile rhythm unahitaji, na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive. Kwa hiyo hali unapata umepata watoto kwa njia ambayo haistahili, na inafanya unakuwa na ile ukosefu wa kuwalisha na ile ukosefu ya kutunza familia yako. So tulikuwa tunaomba tu kama wamama, kama Joe Biden angeweza kutufund hiyo Obamacare irudishwe ili tuweze kupanga uzazi wetu na ili tukue na familia ambazo tunaweza weza kulea.
Taasisi za jinsia na uzazi wa mpango Kenya zilikuwa zikipata ufadhili kwa takriban asilimia 95 kutoka serikali kuu ya Marekani wakati wa utawala wa Rais Obama. Hata hivyo, walilazimika kuacha kutoa baadhi ya huduma zao utawala wa Trump ulipoweka sharti linalojulikana kama Global Gag Rule ambalo lilipelekea kuweka masharti kwa ufadhili unaotolewa na Marekani.
When the Obamacare was there, family planning was much affordable to almost
Kwa hakika, wakati ulipokuwepo mpango wa Obamacare, uzazi wa mpango ulikuwa ni jambo ambalo kila mtu aliweza kulimudu bila ya kujali ni nani, ukilinganisha na hivi sasa kwa vile umefutwa.
everybody compared to now when it was scrapped off, and the turnout is very low.
Unaona ni wachache sana wanaojitokeza.
And there are many challenges coming with that.
Kuna changamoto nyingi zinakuja na hatua hiyo. Kuna mengi tumeyaona hadi hivi sasa kuhusiana na wafanyakazi wa afya na kufutwa kwa Obamacare.
There are many effects we have seen as health workers concerning scrapping off of Obamacare.
Moja ya changamoto ni kwamba tumegundua kuna kesi nyingi za mimba ambazo hazikutarajiwa. Tumegundua kesi za kutoa mimba, utoaji mimba wa mitaani, kwa sababu kama mtu hawezi kumudu hata uzazi wa mpango, hawezi kumudu mbinu nzuri za kiafya katika kutoa mimba.
One of the challenges is we have found many cases of early pregnancies. We have found
Mkwawana anapinga utoaji mimba kutokana na imani yake ya kidini, lakini hajawahi kutaka watoto wake wazaliwe wakiwa wamepishana kwa umri mdogo sana.
Kuna vile inaweza kuja ipatikane sina pesa ya kuwezesha kununua hizo family planning zingine, nijikute niko na mimba ile wakati sitaki. Na hiyo itakuja ilete mawazo mabaya, mtu aweze kufikiria mambo ya abortion, of which abortion is illegal in Kenya. So mimi ningependa kuomba kuwa Joe Biden apate kutufund.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kote duniani ambayo yamewekewa masharti ya kupokea misaada kutoka Marekani kama watajishughulisha na utoaji mimba au kutoa habari kuhusu utaratibu huo kama aina fulani ya uzazi wa mpango. Wamepata ahueni fulani kwa vile Joe Biden, mtu anayeunga mkono wanawake kujiamulia masuala yao ya uzazi wa mpango, ndio yuko White House hivi sasa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo ya afya ambayo ama kwa hakika ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Basi nikukumbushe tu kidogo wale wapenzi wa teknolojia na biashara, siku ya kesho mwenzangu BMJ Muriithi bila shaka atatuletea taarifa moto moto kabisa zinazoelekea kwenye mrengo huo. Lakini siku ya Alhamisi ni masuala ya burudani, si mwingine ni Harrison Kamau. Siku ya Ijumaa ni michezo. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na vipindi vyetu vingine vya radio na vile vile televisheni. Tuna kipindi cha Red Carpet, yani zulia jekundu. Tuna kipindi cha Washington Bureau ambacho kinamulika masuala mbalimbali yanayojitokeza hapa Marekani. Lakini vile vile siku ya leo tumekuwa na taarifa kuhusu shirika la kimataifa la kilimo FAO limetangaza kwamba linahitaji dola milioni 38 kwa ajili ya kupambana na nzige ambao wamevamia ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Kesho nayo ni siku, usiache kutuangalia, tutarejea hapa hapa kukupasha mengi zaidi ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Vile vile tutakuwa na sehemu nyingine ya habari mbalimbali zinazojitokeza ulimwenguni. Basi tuonane tena kesho. Alamsiki.